Iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya StarsInCampus, nikukaribisha tena leo uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho wa sehemu hii ya 4 katika mtiririko wa vipindi vyetu hapa StarsInCampus. Jina langu ni Shadani Jublat, na kama bado hujasubscribe channel yetu ni wakati huu sasa kupitia kipindi hiki sehemu ya 4 kusubscribe channel yetu ya YouTube, na vile vile uendelee kutufuatilia kupitia Instagram pamoja na Facebook. Jina langu ni Shadani Jublat, na siku ya leo nitakuwa na Bwana Aidan Luvanda kutoka chuo cha Uhasibu Arusha. Tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza naye, na ni wewe mtazamaji kukaa chonjo na kuweza kujifunza kutoka kwa Bwana Aidan. Bwana Aidan, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu niko vyema kabisa.
Karibu sana Stars on Campus.
Asante sana.
Na tuanzie hapa kwenye swala la uchaguzi.
Yes, naam.
Uchaguzi umefanyika, tumeweza kupata viongozi, tumeweza kumjua rais upande wa Tanzania bara na Zanzibar. Sasa wewe kama kijana una maoni gani kuhusu uchaguzi, swala zima la uchaguzi?
Kwanza ni vyema kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu uchaguzi umeenda kwa amani, lakini pia jambo jema ni kwamba tumeshamaliza uchaguzi, kwa hiyo kinachofuata ni kufanya kazi. Lakini pia nilichoshukuru Mungu pia ni kwamba vijana wamepata nafasi kwenye uchaguzi, vijana wamepata nafasi. Kwa hiyo sisi vijana tunawakilishwa na vijana wenzetu, kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba mambo yataenda kwenye shughuli za maendeleo, shughuli za kijamii, mambo yataenda.
Asante sana.
Yes.
Sasa StarsInCampus tunakuwa na vijana stars, na kwa ninavyokujua kwa kiasi fulani uliwahi kuwa waziri wa elimu katika chuo cha Uhasibu Arusha.
Yeah.
Nafasi hiyo uliipata vipi?
Historia ni ndefu sana, lakini kwa kufupisha ni kwamba unajua hizi nafasi zinakuja kutokana na juhudi zako katika eneo fulani. Kwenye upande wa elimu nilipokuwa nasoma, ni eneo ambalo nilikuwa naonekana naliweza zaidi, hasa kwenye kuwasaidia wanafunzi wenzangu wale ninaosoma nao, lakini pia hata kuwashauri wanafunzi wengine ambao sisomi nao. Kwa hiyo nadhani ilikuwa opportunity kwa viongozi wangu wa juu, yani nikimaanisha rais pamoja na makamu wa rais, kunipa hiyo nafasi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya hata before sijawa kiongozi. Kwa hiyo wakaona ni fursa kwamba huyu kijana hata tukimpa hii nafasi anaweza kaitendea haki vizuri.
So na pia kuna alama ambayo labda umeiacha katika uongozi wako, ambayo nikitoka hapa nikafika chuo cha Uhasibu Arusha itakuwa kama alama uliyoiacha. Ni alama ipi?
Kikubwa kwanza mimi nilikuwa ni mtu wa wanafunzi wote. Na jambo la kwanza pia nilikuwa ni mtu ambaye kwenye kipindi kwa mfano cha matokeo yakitoka ni mtu ambaye nakuwa karibu sana na wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi hata kama amefanya vibaya, lakini wewe kama kiongozi ukiwa naye karibu sana kuweza kumsaidia kwa namna moja au yoyote ile, kwa ushauri au kwa kitu chochote, inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye niko karibu sana na wanafunzi, lakini pia ni mtu ambaye naweza nikatafuta, yani kwa mfano inawezekana wanafunzi wakawa wamepata, kwa mfano inaweza kuwa ni failure ni kubwa, failure rate ni kubwa, lakini nilikuwa najaribu kutafuta zile opportunities za kuweza kuwashawishi management ili tusiweze kuwapoteza wanafunzi, kwa sababu chuo kinachofelisha wanafunzi automatically kinapoteza wanafunzi. Kwa hiyo nafasi yangu mimi kama waziri wa elimu nilikuwa najitahidi, kwa sababu mimi ndio mtu wa katikati baina ya management na wanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi hao watu wawili waweze kuelewana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuwasimamia na kuwasaidia wanafunzi wenzangu ili waweze kuendelea na masomo.
Hongera sana kwa alama hiyo.
Asante sana.
Uongozi ni kutumika na watu, na uliwezaje kutenga muda wako kusoma na vile vile uweze kutumika na watu?
Kwanza nafasi, unajua tunasemaga uongozi ni passion. Unajua kitu chochote ukiwa unafanya kama passion na ukiweka juhudi zako zaidi, hakiwezi kukutetesha wewe kwenye kufanya mambo mengine. Ila ukifanya kitu ambacho sio passion yako, yani unafanya tu ili mradi kwa sababu unajua nina interest na kitu fulani, automatically huwezi kumanage vitu vingine. Lakini mimi kwangu ilikuwa ni rahisi kwa sababu uongozi ulikuwa ni passion. Yani tokea nimeanza kusoma uongozi ni kitu ambacho nimekuwa nikikutana nacho, yani ni kitu ambacho nimekuwa, yani kina, niseme ni kama kinanifuata, licha ya kwamba uongozi pia unatakiwa ukuwe ndani yako. Kwa hiyo nilikuwa naweza kumanage kwa sababu pia ilikuwa ni kwenye sekta yangu. Mimi ni mwanafunzi lakini pia ni kiongozi wa elimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaingiliana pamoja. Kwa hiyo ilikuwa sio changamoto kwangu.
Asante sana. Na je, unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Miaka 5 ijayo kwanza najiona kwa sababu sasa hivi nimeshaingia kwenye industry ya academician.
Kwa hiyo najiona kabisa kwamba ni mtu ambaye nitakuwa nimeendelea kusoma, maybe nitakuwa maybe doctor, inawezekana pia. Lakini pia nitakuwa ni mtu ambaye namiliki kampuni yangu ambayo nimeianza toka mwaka jana, lakini bado tunaendelea kujikokota. Kwa nahisi baada ya miaka 5 nitakuwa nimesimama vizuri kabisa.
Na kampuni hii inajihusisha na nini?
Kampuni yangu inajihusisha na masuala ya event. Huwa tokea nipo chuo ni mtu ambaye nilikuwa naji associate sana na events. Kwa hiyo nikaona baada ya kumaliza chuo, badala ya kuanza kutafuta kazi, nikaona hebu nijaribu kusimamisha kitu ambacho kitaleta manufaa, kitu ambacho nimeshaanza kukifanya toka muda mrefu. Kwa hiyo nikafungua kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya uandaji wa events, lakini pia masuala ya marketing, vitu vyote vinafanya.
Asante. Mtazamaji, leo niko na Aidan Luvanda katika Stars in Campus, na kama ulivyotoka kumsikia alikuwa waziri wa elimu katika chuo cha Uhasibu Arusha, na leo amekuja na fursa ambayo utaweza kuifahamu ukiendelea kubaki nami kupitia Stars in Campus. Nikukumbushe unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikimaanisha Instagram pamoja na Facebook.
Iyelele, ah, iyelele.
Na mtazamaji, karibu na nikushukuru kwa kuendelea kuwa mtazamaji mzuri wa Stars in Campus, na leo tuko na Aidan Luvanda. Bwana Aidan, umegusia kidogo kuhusu unachojishughulisha nacho, event planning.
Naam.
Na mbali na event planning, kuna kitu kingine labda unafanya?
Kitu kingine ninachofanya ni pia ni mmojawapo wa wasimamizi wa IAA Business Startup Center ambayo iko pale pale ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha.
Na IAA Business Startup Center ni nini?
Hii hapa ni tunasema ni kama kiotamizi, kwa Kiswahili tunaita kiotamizi, ambacho kinakuza vijana wenye vipaji mbalimbali hasa kwenye masuala ya entrepreneurship na innovation. Kwa hiyo tunaamini kama chuoni kunakuwa na, tukiachana na masomo, pia kunakuwa na vijana ambao wana innovations zao na creativity mbalimbali. Kuna watu wanatengeneza vitu fulani vya tofauti tofauti, kuna watu wanajishughulisha maybe labda na utengenezaji wa asali, kuna watu labda maybe wana project zao, watu wa ICT hawa. Kwa hiyo sasa wale watu sisi tumewaweka pamoja, tunawafanyia mafunzo mbalimbali na kuweza kuwatafutia masoko. Kwa hiyo ni kama project ya muendelezo.
Okay.
Yes.
Na umesema Innovation Challenge. Na kama
Yes. Yes, sasa kwa sasa hivi kwa huu mwaka 2020, sisi kama Kiotamizi IAA Business Startup Center pale ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha tumeamua kuja na event ya Arusha Innovation Summit, yani Innovation Challenge, ambayo inahusisha vijana wenye miaka 16 mpaka vijana wenye miaka 30, ambapo tuna categories mbili za innovation. Kuna innovation katika ICT, yani ICT innovation, ni teknolojia ya habari hapo, lakini pia tuna innovation katika social and business, yani biashara na jamii. Kwa hiyo sasa hawa watu wawili ni kwamba tutahitaji vijana ambao wana uwezo au vijana ambao wana creativity zozote katika hizo category mbili, ambapo tumeshafanya registration bado inaendelea. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye anataka kuapply anaweza kuapply through our website ni startup@iaa.ac.tz, anaweza kuapply hapo ili kuweza kushiriki kwenye hizo challenge.
na kuna vigezo vingine labda tofauti na hiyo?
Kigezo kikubwa sana ni awe Mtanzania, miaka 16 mpaka miaka 30, na awe na creativity ambayo yenyewe tu akizungumzia inaonekana na base wapi, maybe kwenye ICT au ina base kwenye social and business innovation.
Kwa faida ya mtazamaji, naomba ufafanue kidogo kwa kijana ambaye anatamani kushiriki mashindano hayo, ile hatua anazotakiwa kufanya ili kushiriki.
Kikubwa zaidi kwanza ni tunahitaji mtu ambaye anajua kabisa kwamba, kwa sababu tunasema kwenye innovation ni kwamba huyu kijana ajue kwamba kuna tatizo, yani aone kwamba kuna tatizo fulani, lakini kutokana na hili tatizo mimi nimekuja na hii innovation ambayo inaweza ikasolve hili tatizo. Kwa kwanza aone kama kuna uwezekano wa namna hiyo, kwa sababu vijana wanaokuja kwenye hizi summit, kwa sababu hii ni mara ya pili tunafanya. For the first time watu waliofanya ile top 5 wote walipata ajira pale pale walipofanya zile presentation. Kwa hiyo mtu akija na kitu cha tofauti zaidi anaweza akapata fursa kubwa zaidi. Kwa hiyo cha kwanza, consideration ya kwanza sisi tunaangalia ni huo umri, miaka 16 mpaka miaka 30, lakini pia awe inatokea sehemu yoyote, kona yoyote ndani ya Tanzania. Lakini pia application zote zinafanywa kwenye website ambayo ni startup.iaa.ac.tz kama nilivyotaja hapo awali. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaviangalia sana.
Okay.
Yes.
Tofauti na fursa hii iliyokuja ya Arusha Innovation Challenge, je, kuna fursa nyingine, yani IAA Business Startup Center iko wazi kwa kijana yeyote kushiriki kwa vitu vingine tofauti na hii challenge.
Challenges. Ya, kwa kuwa tunaanza sasa hivi, tumeanza na wanafunzi wa pale pale ndani ya chuo cha Uhasibu Arusha. Kwa hiyo vijana wa pale wote ambao wako kwenye hicho kiotamizi ni wanafunzi ambao wanasoma pale pale ndani ya chuo. Lakini sasa kwa sababu tumeona tunaweza kuwa na vijana wengine wengi mtaani, ndio maana tumeamua kuja na hii event ili uweze kuwaboost, lakini wale watakaokuwa washindi pia watapata fursa ya kuingia kwenye IAA Business Innovation, IAA Business Startup Center pale kwenye kiotamizi chetu kwa ajili ya kuweza kufundishwa namna ya kufanya mauzo, namna ya kujimarket vizuri kwenye hizo innovation zao, creativity au biashara zao. Kwa hiyo tutawafanyia ni kama training watakuwa wanafanyia pale kwa free.
Kwa hiyo ni fursa nzuri kabisa.
Yaani fursa nzuri sana kwa vijana.
Naam, bila shaka mtazamaji, nimekuwakilisha vyema kwa maswali niliyomuuliza Bwana Aidan hapa na umeweza kuelewa vizuri zaidi kuhusu IAA Startup Challenge Center na Innovation Challenge hiyo inafanyika kupitia Startup Center hiyo. Na kama ilivyo kawaida, StarsInCampus tunakuwa na segment ya Hot 3 session ambapo hapo tunakuwa na maswali 10, lakini mgeni wetu hapa ataweza kuchagua maswali matatu tu, na hayo maswali tutamuuliza moja kwa moja kupitia Stars on Campus. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Stars on Campus, vile vile mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook.
Iyelele, ah, iyelele.
Na asante mtazamaji wa Stars on Campus kwa kuendelea kubaki nasi leo katika sehemu ya 4 ya kipindi hiki, na kama ilivyo kawaida tunakuwa na maswali 10 niliyoweza kusema hapo mwanzo. Na Bwana Aidan, tuna namna tofauti, namba hizo ziko kwenye vitabu hapo nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo utachagua kitabu kimoja, kitabu hicho kitakuwa na hiyo namba, then nitakuuliza swali.
Okay.
Karibu.
Napenda kuwa wa kwanza.
Angalizie namba.
Number 10.
Namba 10.
Yes.
Okay, swali linasema ni swali gani ambalo ungependa sana kujua jibu lake? Swali lolote.
Swali ambalo ningependa kujua jibu lake. Ina maana nakuuliza wewe swali.
No, swali lolote.
Swali lolote lile.
Yeah, kwa maisha kawaida yani unatamani ujue jibu lake.
Huwa najiulizaga sana maisha baada ya kufariki. Yaani inawezekana kuna mtu alifariki ni mkubwa kwako, baadaye wewe umekuja umepita mpaka ule umri aliokuwa nao. Huko mbeleni afu alikuwa ni mkubwa kwako, huko mbeleni inakuwa, yaani najiulizaga maisha baada ya kufariki inakuwaje. Na wanasema kuna maisha ya milele kama wote tutakutana mbinguni. Sasa najiuliza, ina maana yule kama ni mjomba wako, ina maana anakuwa ni mdogo kuliko wewe au kule anaendelea kukua.
Yeah. Swali lingine.
Namba 2.
Namba 2. Ni jina gani la filamu linaloelezea maisha yako? Jina lolote la filamu ambalo linaelezea maisha yako.
Naelezea maisha yangu. Nadhani Three Idiots.
Video.
Three Idiots ni fulani ya Kihindi. Yes.
Kwa nini inaweza ikaelezea maisha yako?
Kwa sababu wale vijana watatu bwana walikuwa wanafanya mambo ya, yani walikuwa kidogo hawako serious na shule, lakini kuna huyo mmoja alikuwa anapeleka wenzake tofauti, lakini yeye yuko vizuri darasani. Yale maisha mimi nimeshawahi kuyapitia kwa kipindi fulani nilivyokuwa nasoma shule ya sekondari. Kwa hiyo yani nikiangalia ile movie naweza nisichoke kuiangalia kwa sababu naona vitu vingi sana vya mule vinarelate sana na mimi.
Okay.
Ya kabla ya kufika sasa kufika muda na mimi kuanza kujitambua kwamba njia sahihi ni hii.
Okay, swali lingine. Tuchagulie swali lingine.
Hii ndio la mwisho.
Yeah.
Swali la kwanza.
Namba 1. Namba 1, huwa unachelewa au unawahi katika shughuli zako?
Kwenye shughuli zangu mimi mwanzo. Kwenye shughuli zangu mimi kwenye swala la time management inakuwa ni changamoto sana kutokana na priority ya vitu.
Inawezekana ukawa umekutana na vitu vingi sana. Sasa ile priority ya vitu inakuwa ni changamoto sana. Kuna hisi challenge nilionayo mimi katika maisha ya kawaida ni kwenye time management, lakini najitahidi.
Okay, asante. Tumemaliza hot 3 session na Bwana Aidan, kabla hatujahitimisha, naomba mwambie mtazamaji wetu namna anaweza kuwapata kwa ajili ya mashindano na contacts kwa ujumla.
Kwa mimi kama mimi kwenye kampuni yangu ya PMS kunipata, kwanza tuna Instagram account ambayo ni pms_tz, lakini pia kwa namba za simu ni za kwangu mwenyewe ambazo ni 0686 37 23 02. Lakini kwa in case of innovation challenge, kwanza tuna Instagram account ya Startup Business Center ambayo ni BSUC_IAA, lakini pia namba za simu kwa sababu na mimi ni mmoja wapo pale, utanitumia tu kwa utanitafuta kwa namba zangu hizo hizo 0686 37 23 02, lakini kwa Tigo ni 0715 0712 1573 20. Na kwa ajili ya kufanya application kama jinsi nilivyozungumza hapo awali, unaweza ukatembelea our website ni startup.iaa.ac.tz, then ukafanya application pale. Lakini kama utakuwa na unahitaji ufahamu zaidi, unaweza pia ukanitafuta kwenye hizo namba za simu ambazo nimezitaja hapo, ambazo zinapatikana kote WhatsApp, Telegram pamoja na normal calls pamoja na normal text.
Asante sana kwa kufika leo.
Nashukuru sana. Asante.
Na mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki cha StarsInCampus sehemu ya 4 ya mtiririko wa vipindi vyetu, na nikukumbushe tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube na kuweka comment yako kwa video hii, na nishukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi katika StarsInCampus. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki, nashukuru sana na kwaheri.
Kama uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.